Bwana, hatimaye leo hii ama kuanzia jana mnyama Simba anaongoza msimamo. Sasa niko hapa na kapteni mwenyewe wa mashabiki Kizinga hapa Makumbusho kwa ajili ya kuzungumza naye. Tayari wameshashushwa pale juu kwenye msimamo, lakini leo hii wao watakuwa na kibarua kizito sana dhidi ya Fountain Gate. Je, watafanikiwa kurudi kwenye kileleni ama mambo yatakuwa magumu? Tunafahamu kwamba zimesalia mechi 4 pekee kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris na pembeni yangu nipo na captain wa mashabiki Kizinga.
Naam.
Una habari kwamba mpo nafasi ya pili?
Ya, habari tunayo. Habari tunayo. Tumeshuhudia jana mnyama ameweza kushinda na amepaa kileleni. Sio jambo geni kwa sababu ndani ya mechi hizi za mwisho mwisho tumekuwa iko hivyo. Mnyama anakaa na tunafahamu na wote wanajua kwamba ili mnyama, ukimwona mnyama anaongoza kileleni, basi jua Young Africans bado haijacheza. Lakini Young Africans ikicheza utaona kila mtu atakwenda kukaa kwenye nafasi yake. Tunajua amekaa pale kwa muda. Young Africans full time, baada ya mchezo wa leo tunarudi kwenye nafasi yetu pale.
Msimu huu unaonekana kuwa ni mgumu sana hasa kwa upande wenu kwa mechi ambazo zimesalia, japo kila timu inasema tushinde mechi zake, lakini ikatokea nyinyi mkajikanyaga kidogo, mambo yanakuwa magumu kwa upande wenu, kwa sababu hata mechi ambazo zimesalia zinaonekana ni ngumu kwa upande wenu tofauti na mechi ambazo zimesalia kwa upande wa Simba. Kwa mechi ambazo zimesalia, unaona mkiendelea kushikilia hapo hapo mlipo?
Kwanza lazima tuelezane wana Young Africans kwamba hizi mechi zilizobaki nne za mwisho ni mechi ambazo tunatakiwa kupambana kweli kweli, kwa sababu ni mechi ambazo zina vita kubwa ndani yake. Ni mechi ambazo hatutakiwi kubweteka kweli kweli. Na nitumie nafasi hii kuwaeleza wanachama na mashabiki wa Young Africans wanaopatikana katika maeneo mbalimbali ya Arusha. Siku ya leo ni siku ya kufanya maandalizi ya kuhakikisha tunapata alama tatu, kwa sababu ziko taarifa za chini kabisa tumezipata kwamba kuna watu takriban 6 wanakaribia siku 4-5 wapo pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid wako wanataka kufanya michezo fulani kuhakikisha kwamba Young Africans siku ya leo wanadondosha alama.
Wanafanya nini? Watu kutokea wapi?
Kuna watu unajua sisi tuko kwenye ushindani. Kwa tunapozungumzia ushindani ndo moja kati ya vitu kama hivyo. Ziko taarifa tumezipata watu kama hao. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza limetangulia. Kundi la pili ni kundi ambalo linatoa ahadi kwa timu ambayo tunacheza nayo. Sababu ziko taarifa za chini chini kwamba tunayokwenda kucheza naye siku ya leo ameahidiwa takriban milioni 80. Kama endapo atashinda atapata milioni 100, kama atatoa sare atajipatia milioni 80.
Kuna timu imetoa hizo ahadi.
Yes, kuna timu imetoa hizo ahadi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vita kubwa kiasi gani ambayo iko nyuma yetu sisi. Kwa hiyo lazima wana Young Africans wajue kwamba hizi mechi zilizobaki sio mechi za kuwaachia wachezaji, sio mechi za kuwaachia viongozi, sio mechi ya kumwachia Harris wala kuiachia technical bench. Ni mechi ambazo tunatakiwa sisi tupambane kwa machozi, jasho na damu. Tuweke nguvu zetu za kutosha. Sababu kama hivi unavyoona, wewe huwezi kujiuliza kitu kimoja. Kwa nini mashabiki wa Simba, viongozi wao na watu wote wa kwao, kwa nini imani yao ni kubwa sana kuelekea kwenye msimu huu hapa? Wanaamini kabisa wanachukua ubingwa. Wewe huwezi kujiuliza kwa nini?
Kikosi wanacho?
Wao wanacheza na sisi.
Hawachezi.
Sisi tuna mechi nao.
Hapana.
Wao si washinde zao na sisi tushinde za kwetu. Si wacheze zao na sisi tucheze za kwetu.
Wanaamini kikosi ambacho mko nacho mtadondosha tu alama.
Imani ya kuamini sisi tutadondosha haiko kwenye kikosi. Imani ipo kwenye vikao walivyokaa. Mnyama amekaa kikao akatengeneza jeshi la watu hawa. Jeshi la kwanza ndio hilo limekwenda Arusha siku 6 kabla ya mchezo. Na jeshi lingine lipo kwa ajili ya kuzungumza na wewe ambaye utakayefanikisha Young Africans akapoteza aidha kwa sare au kwa ushindi, basi sisi tutakupatia kiwango cha milioni 100 au 80 kama utatoa sare. Hilo ni kundi la kwanza la tajiri, na huyu mtu tushamfahamu, ni mtu ambaye anapatikana yuko nje, yani huyu ndo anadhamini lile kundi. Kwa hiyo tushajua. Kwa hiyo lazima wana Young Africans wajue kwamba ushindi wetu sisi uko kwenye mikono yetu na nguvu zetu. Tukipambana kwa pamoja, huyu mtu malengo yake yatafeli. Na lazima wajue kwamba Young Africans sisi, kuna jamii kubwa sana haitaki sisi tuchukue ubingwa, na kuna watu wengi sana hawatupendi na hawatamani kuona tunachukua ubingwa. Lakini kama endapo Mungu atatujalia sisi tukachukua ubingwa huu, ni ubingwa ambao tutakwenda kutoa sadaka za kutosha misikitini, makanisani. Tutatoa mpaka fungu la 10 kuhakikisha tunamshukuru Mungu, asante kwa kutupatia huu ubingwa ambao tulikuwa tunapigwa vita na watu wengi sana.
Pigwa vichwa na watu wengi kweli.
Ya, Kwa hiyo lazima watu wajue tufanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kuuchukua ubingwa huu. Mechi ni ngumu, ni ngumu. Kila mchezo ambao tunacheza nao sisi ni mgumu. Ni mgumu sana.
Na huku Simba wewe wanakuambia msimu huu na wao wanachukua kombe.
Yaani mimi nimekwambia kuna namna wanafanya. Hayo maandalizi ni makubwa. Kama tungekuwa tuna mechi nao, ungeweza kusema kwamba ni kweli watatufunga hii mechi, watapambana. Lakini mara baada ya mechi yetu sisi na wao pale Mbweni, pale ndo vikao vilipoanza, kwa sababu ile ndio ilikuwa ni mechi ya wao kuwapa uongozi na kuelekea kwenye mafanikio ya ubingwa. Lakini mara baada ya wao kufeli, waliandaa mpango mkakati wa kutufelisha sisi. Si umeelewa? Kwa mechi wanazocheza za kwao wao ni mechi nyepesi. Mimi nakuhakikishia hakuna mchezo ambao watakaocheza wao hapa au nje wakapoteza kwa sababu ya maandalizi ambao wameyafanya.
Aha.
Wao wanawekeza sana kwenye kucheza mechi zetu, kwa sababu mchezo wa kwao wao ukiangalia wanacheza na mnyama, anacheza na Pamba Jiji. Taarifa tulizozipata kabisa za ndani na ushahidi tukauona kabisa, na mtu anatuambia wao ndio wamemsafirisha Pamba Jiji.
Ah.
Ndio nakwambia mnyama kamsafirisha Pamba Jiji na kampa na masharti ya kutokuwatumia baadhi ya nyota wao.
Wenyewe wanawaambieni nyinyi ndio mmemsafirisha. Ah, Kizinga.
Ndio nakupa za ndani hizo.
Wanasema Yanga ndio wamelipa ndege.
Mimi ndo nakwambia Yanga alikuwa anacheza na Pamba Jiji.
Hapana.
Yanga alikuwa anacheza na Yanga, nakuuliza mimi swali dogo sana.
Yaani nyinyi mlikuwa mnawatuma Pamba.
Yanga alikuwa anacheza na Pamba Jiji?
Hapana.
Yanga alikuwa anacheza na mnyama? Pamba Jiji alikuwa anacheza na nani?
Na Simba.
Sasa sisi Pamba Jiji tunahusika vipi kumleta huko? Kwa sababu wachezi na sisi.
Mlitaka mfunge mnyama.
Hapana, mnyama kamsafirisha Pamba Jiji na kamzuia baadhi ya wachezaji. Kama sisi ndo tungekuwa tumemsafirisha Pamba Jiji kwa ndege, ina maana ule mziki wote wa wale wachezaji ambao waliachwa wangecheza. Lakini kwa sababu wao ndo walimsafirisha Pamba Jiji kwa ndege kwa mara ya kwanza, mimi nakwambia mpaka mchezaji mmoja mimi naongea naye ananiambia, bana, ni kweli hawa watu wamemsafirisha Pamba Jiji wamemleta huko, na ndio maana na sisi wengine tukaachwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mipango yote waliifanya wao kumleta pale na kujifanya game tafu ili wampige wachukue alama tatu. Wewe toka lini ukaona mechi ya mnyama na Pamba Jiji ikawa nyepesi? Toka lini uliona wewe ikawa nyepesi?
Kikosi wanacho.
Ndio maana licha ya kuwa na chama, mnyama hajawahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya Pamba Jiji, lakini wanajua kabisa maandalizi walioyafanya.
Chama wanaye.
Kama wasingefanya maandalizi wakati wa kucheza na Pamba, ina maana walikuwa wanakwenda kuumbuka. Lakini baada ya kuona mechi ya kwanza pale ilikuwa ngumu, wakaona hapa tufanye maandalizi, tunafanyaje? Bana, sisi tutakuleteni huku kwa ndege. Pamba Jiji anafurahi, anachekelea watu wao, na nyinyi baadhi ya wachezaji hawatacheza. Kwa hiyo lazima tuwaambie wana Yanga kwamba vita hii kuna watu wanaicheza nje na ndani. Wewe mechi ya Young Africans na Fountain Gate unapeleka kikosi kazi cha watu 6 waende wakafanya maandalizi ya Young Africans aweze kupoteza dhidi ya Fountain Gate. Maana yake ni nini? Kwamba vita wanayoifanya nje ya uwanja ni kubwa sana, na hii lazima tuwaambie wachezaji wetu. Tumwambie Bakari Nondo Mwamnyeto, unaweza usijue yanayoendelea nje ya uwanja, lakini sisi ndo tunakujuza. Waambie wachezaji wenzako kwamba iko timu mnayocheza nayo wameandaliwa shilingi milioni 80 kama watatoa sare, milioni 100 kama watashinda mchezo wa leo. Kwa hiyo nendeni mkahakikisha hizi fedha zinazoahidiwa kwa hizi timu tunazocheza nazo sisi wasiweze kuzifanikisha kula. Naamini kama watapewa milioni 100, kama nyinyi mtashinda mchezo huu, basi na sisi tunawaambia tutatoa zaidi ya milioni 100 ili mwende mkapambane machozi, jasho na damu kwa lengo la kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wananchi.
Sawa, weekend hii pia kuna michuano ya kombe la CRDB na mnaenda kukutana na Azam ambao pia mnakutana nao mara mbili ndani ya siku tatu. Unaona ni ngumu kiasi gani kwa msimu huu kutetea makombe yenu yote mawili kwa upande wa ligi kuu lakini pia kwa upande wa kombe la CRDB?
Mchezo wa tarehe 21 dhidi ya Azam pale katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo mgumu sana. Na nitumie nafasi hii kuambia wana Young Africans wote wanaopatikana katika maeneo mbalimbali ya Mwanza, unapatikana Ilemela, unapatikana maeneo yote yale Kirumba na sehemu zingine zote ambazo ziko katika ukanda wa maeneo ya Mwanza. Young Africans ina matawi mengi sana. Young Africans na viongozi mbalimbali wa matawi, mkoa, wilaya, katika maeneo mbalimbali. Niwaambie, Young Africans inawahitaji sana katika mchezo huo. Nendeni mkakae vikao vyenu, kafanyeni maandalizi. Young Africans inakuja, ije ikiwa ikifika ifike kwenye mikono salama.
Kuhakikisha mchezo huo Azam FC anafungwa na anakufa na anatuachia utawala wetu. Lazima kombe letu la CRDB Federation twende tukalitetee.
Wenyewe wanasimba wanakwambia ni muda wenu sasa wa kuchagua kati ya kombe la FA ama kombe la ligi kuu, lazima moja mliache.
Hakuna uchaguzi katika hivyo. Nenda kawaambie tunataka makombe yote kwa kupitia wao. Tunataka Azam watuachie njia twende tukakutane na tunayekutana naye kwenye mchezo wa fainali, twende tukatetee kombe letu. Lakini pia vile vile niwaambie wanayanga na mashabiki na wanachama wanaopatikana katika maeneo mbalimbali ya visiwani Pemba, Unguja, Nungwi na maeneo yote ya Zanzibar. Tarehe 24 mchezo wa ligi dhidi ya Azam ni mchezo muhimu kweli kweli. Ni mchezo muhimu kweli kweli. Nendeni mkafanye kile mnachokiweza. Wako watu wengi ambao wanaweza wakafanya kazi. Yuko mzee wangu anapatikana, mzee Musa anapatikana huko Pemba. Wako watu wanapatikana Nungwi pale wakina Daru. Wote hao waende wakakae vikao kwa lengo la kuhakikisha kwamba Young Africans kabla haijafika Zanzibar, wao wameshaanza kazi ya kuhakikisha wanapokea Young Africans na maandalizi ya ushindi. Nikizungumza hivyo wanaelewa.
Sasa bwana Kizinga, mimi na wewe hatujakutana muda mrefu sana.
Yaani kweli.
Nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na Clatous Chota Chama kwa hivi sasa. Umemtazama vizuri?
Yaani nimemtazama Clatous Chota Chama, na mimi nimwambie tu kama itampendeza awasamee mashabiki, hasa mashabiki wa Simba, kwa sababu lazima tuzungumze. Hizi timu zetu kuna watu wanaweza wakatumika kukutoa wewe kwenye mchezo, japo hata kipaji bado kipo. Mashabiki wengi wa Simba walionekana kumbeza. Hatujui kama ndani yao shida ilianzia kwa viongozi mpaka kuja ile ndoa ikavunjika awali. Sijui kama shida ilikuwa ni viongozi au shida ilikuwa ni mashabiki. Sababu mashabiki kuna wakati walikuwa wanamsakama sana. Kuna vitu mashabiki wanavifanya, wanatakiwa wajue kwamba mpira, wewe sio mwenye taaluma ya mpira. Yule ni mchezaji, yeye ndo anayecheza. Taweza nikakupa kisa kimoja. Kama sikusahau, baba yake na Mrisho Ngassa, Mzee Harfan, kipindi cha nyuma wakati anacheza Young Africans, kama nafikiri atakuwa ni yeye, miaka ya nyuma sana. Walipambana mechi moja hivi, tulipoteza, tulikuwa tunacheza na Pamba. Zamani sana hiyo.
Miaka 2000.
Miaka nyuma kabisa huko kwenye matisi na ngapi huko. Umeelewa bwana? Yule bwana, ile mechi tulipoteza. Baada ya kupoteza, mashambulizi yalikuwa kwa wao kwamba hawajitumi. Yule bwana alichokifanya, alimwambia kiongozi wa Young Africans, kama unaona mpira ni kazi nyepesi, ingia wewe ucheze. Yule bwana alivua bukta, akavua na jezi ya juu, akamtupia kiongozi, akamwambia kama unaona ni kazi nyepesi, ingia na wewe ucheze. Kwa nini? Kwa sababu alimshambulia kwamba wewe hamjitumi mpaka mmekuja kupoteza. Walifungwa ile goli mbili nafikiri. Sasa na wao mashabiki wa Simba walitumika sana kumtoa mchezoni kwamba amekwisha, hamna kitu, kiwango kimeisha, si unajua duka si nini, lakini wakaenda kumtoa mchezoni tena Aishi Manula, hatumtaki golikipa sijui hivi na hivi, duka ameisha, kiwango hakuna. Lakini leo hii ninavyozungumza na wewe, wanahangaika kutafuta golikipa wa kwenda kuchukua nafasi ya yule Kobisi. Kobisi anaondoka.
Anaondoka tena?
Wao wana kipa mule? Come on.
Ana clean sheet za kutosha.
Hamna kipa mule shehe. Mimi nakwambia kweli. Yaani kama kuna makipa ambao mimi nakwambia kabisa ukiniwekea Msheli na Kobisi mimi namchukua Msheli. Hamna kipa mule, ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanatafuta golikipa.
Kipa la kimataifa.
Tayari wameshagonga mlango kwa Yona Amos.
Mambo ni mazito.
Hawana golikipa pale. Hawana golikipa. Kwa hiyo lazima hicho kitu watu wajue, waache kuwa wanawatoa mchezoni wachezaji. Kwa sababu huyo aliyokuwa anasema aondoke na tutaki kumuona. Si walisema wasipomuondoa begi lake atalikuta airport. Sasa hizi niambie ni mwana Simba gani anakuambia Chama aondoke?
Wanakwambia Chama amerudi mtoto.
Wanakuambia amerudi mtoto. Umeona?